Leo Best TV tunakwenda kumwangaza George Anyona, mbunge aliyekuwa akitoa 70% ya mshahara wake na kuwapa masikini, kitu ambacho kilimfanya afe masikini na maiti yake ikazuiliwa kuzikwa kwa miezi 7 baada ya kubambikiziwa kesi ya ubadhirifu wa fedha. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. George Anyona aliweza kuwatesa kweli kweli Rais Mzee Jomo Kenyatta pamoja na Daniel Arap Moi enzi ya uhai wake. Sasa tunakwenda kuchimba kwa kina historia yake. George Moseti Anyona alizaliwa mnamo mwaka wa 1945 katika kijiji cha Tombe Kisii Masaba katika jimbo la Nyanza nchini Kenya. Wazazi wake walikuwa ni wakulima wadogo, hivyo alikulia katika maisha ya umasikini. Licha ya familia yake kuwa masikini, Anyona alikuwa ni mtu mwenye akili kweli kweli shuleni na alikuwa akifaulu sana. Alisoma shule ya msingi Tombe na baadaye akahamia Sengera. Kisha alipoweza kufanya vizuri zaidi, aliweza kujiunga na shule ya upili ya Alliance ambapo ilikuwa ni shule yenye hadhi mno pale nchini Kenya. Ilipofika mnamo mwaka wa 1965, tayari Anyona ameshakuwa kijana mkubwa. Alikwenda kujiunga katika chuo kikuu cha pale nchini Uganda ambacho kinafahamika kwa jina la Makerere. Alisoma hapo Makerere na alisoma sayansi ya siasa, Kiingereza, biashara na historia. Alifanya vyema kweli kweli katika chuo hiko cha Makerere na alifanikiwa kuwa rais wa wanafunzi wa chuo hiko kikuu cha Makerere pale nchini Uganda. Na baadaye aliweza kurejea nchini Kenya na kuanza kufanya kazi katika maeneo mbalimbali ya serikali mpaka pale ambapo aliweza kujiingiza katika siasa mnamo mwaka wa 1970. Sifa yake kuu ilikuwa ni kuikosoa serikali ya Kenya. Alimkosoa sana Mzee Jomo Kenyatta na baadaye alikuja kumkosoa Daniel Arap Moi. Sasa ilipoweza kufika mnamo mwaka wa 1975, Mwamba George Anyona aliweza kugombea ubunge pale Kitutu Mashariki, ambapo Anyona alipita na kuwa mbunge wa Kitutu Mashariki. Ndipo alipoweza kupata fursa ya kuikosoa serikali ya Mzee Jomo Kenyatta. Anyona alikuwa akimkosoa sana rais wa Kenya ambapo ni Mzee Jomo Kenyatta, kitu ambacho Kenyatta alikuwa hapendi, na mara kadha wa kadha Anyona alikuwa akikamatwa na kufungwa gerezani kwa muda, kisha mashtaka yake yanafutwa na kurejea uraiani. Lakini mnamo mwaka wa 1977 aliweza kukamatwa baada ya kuweza kuingilia ugali wa Mzee Jomo Kenyatta akiwa bungeni. Alizungumza mambo mengi kweli kweli kuhusiana na miradi ambayo Mzee Jomo Kenyatta alikuwa akipiga pesa, hivyo akawaamuru maaskari wake waende wamkamate. Alikaa gerezani kwa mwaka mmoja na baadaye alikuja kuachiwa kwa msamaha wa rais, na rais huyo alikuwa ni Daniel Arap Moi. Hapo ni mara baada ya Mzee Jomo Kenyatta kuweza kupoteza maisha. Alivyoweza kuachiwa, machawa wa rais Daniel Arap Moi wakasema ya kwamba mpaka huyu naye umeweza kumwachia, basi utaona cha mtema kuni. Lakini baada ya George Anyona kuweza kuachiwa, Daniel Arap Moi aliyekuwa tayari ameshakuwa rais wa nchi ya Kenya alimpiga marufuku kugombea ubunge. Hivyo mbunge huyo ambaye tayari alikuwa ameshaweza kupoteza sifa yake ya ubunge akawa anarandaranda huku akiendelea kuipinga serikali ya Rais Daniel Arap Moi. Rais Moi alipoona mwamba amezidi kumpinga sana, mwaka wa 1981 Anyona alirejeshwa tena gerezani kwa kosa la uhaini na baadaye mashtaka yake yakaweza kufutwa na kurudi uraiani mnamo mwaka wa 1982.
Anyona mwaka huo 82 alimtafuta Jaramogi Oginga Odinga, huyu ni baba mzazi wa Raila Odinga, na wakaamua kutengeneza chama chao cha siasa kiitwacho African Socialist Alliance, yani KASA. Ikumbukwe kwa kipindi hiko kulikuwa hakuna mfumo wa vyama vingi. Hivyo basi, siku moja mwamba George Anyona alikuwa akielekea katika mkutano kwa waandishi wa habari ili aweze kuelezea sera ya chama hiko, ndipo alipoweza kukamatwa ghafla bin vu. Ilikuwa ni tarehe 2 Juni mwaka wa 1982 na kupelekwa jela za Kamiti na Shimo la Tewa. Huko ndipo ambako aliweza kufungwa, huku Jaramogi Oginga Odinga akipigwa kifungo cha ndani. Mwaka huo huo wa 1982, ilikuwa ni Agasti. Ikumbukwe pia kwamba walifanya kosa la kuweza kufungua chama, ambapo kwa kipindiko Kenya walikuwa hawana mfumo wa vyama vingi. Kwa upande wa Anyona, alikuja kuachiliwa huru mnamo mwaka wa 1984, ambapo alitoka na kujaribu kugombea ubunge mwaka wa 1985, lakini KANU ilimpiga marufuku, ambapo hakuwa na cha kufanya. Baadaye alikamatwa tena na kushtakiwa kwa kosa la uhaini wa kutaka kuipindua serikali ya Moi. Alikamatwa George Anyona na wenzake kina Edward Oyugi, Isaya Ngoso Kariuki, na katika kesi hiyo walihukumiwa kifungo cha miaka 15 jela. Ilikuwa ni mwaka wa 1985 na mnamo mwaka wa 1995 Disemba hiyo waliweza kuachiliwa, na ndipo kwa wakati huo Kenya ikaanza kupokea mfumo wa vyama vingi, na fursa hiyo ya vyama vingi kuweza kutoka, akaamua kuunda chama chake kiitwacho Kenya Social Congress. Alikwenda kugombea jimboni kwake, jimbo la mara ya kwanza kabisa, ambapo raia wengi walikuwa wakikumbuka msaada wake ya kuwa alikuwa akitoa 70% kwa masikini na 30% alikuwa akichukua yeye kipindi yuko mbunge, na tena ameweza kurejea kugombea kwa mara nyingine tena. Hakika raia wa jimbo lake waliweza kumpokea kwa mikono miwili na wakampitisha na kuwa mbunge. Huku katika uchaguzi huo huo George Anyona aligombea tena katika nafasi ya urais na akashika namba 5, hivyo kifaa kikarejea tena bungeni. Hoja ni zile zile, kuiponda serikali ya Daniel Arap Moi kutokana na uendeshaji wake. Lakini kila lenye mwanzo huwa halikosi mwisho. Aliweza kufariki vibaya kweli kweli. Ilikuwa ni Novemba 4 mwaka wa 2003. Alipata ajali ya gari pale Lusaka Road jijini Nairobi, ambapo ilipelekea kifo chake. Hakika watu wengi waliweza kulia kutokana na ajali yake ya gari ambayo aliweza kuipata mwamba George Anyona. Hakika mapya yakaweza kuibuka tena. Mwili wake uliweza kuzuiliwa na serikali kwa miezi 7 na kukaa Kisii mochwari, na ulikuwa umezushiwa kesi ya kula hela za wanawake baada ya hela hizo kupotelea benki. Hata hivyo, baadaye mahakama iligundua ilikuwa tu ni hujuma. Hivyo baada ya miezi 7 mwili huo ukaweza kuachiliwa mochwari, na tarehe 13 Juni mwaka wa 2004, baada ya kusota miezi 7 mochwari, mwili huo ukaweza kuzikwa. Mwili wa kwake George Anyona. George Anyona alifariki akiwa ameiacha familia yake katika mazingira ya umaskini wa kutupwa, kwa sababu yeye katika maisha yake ya ubunge alikuwa anakula na jamii. Alikuwa akitoa 70% kupelekea raia na 30% yeye mwenyewe ndio alikuwa akila. Hivyo hakuwa na maisha mazuri na familia yake iliweza kuachwa katika maisha ya umasikini. Hakika serikali ya Rais Daniel Arap Moi iliweza kumtendea unyama kweli kweli George Anyona. Mwili wake kuzuiliwa miezi 7 bila kuzikwa sio jambo la kawaida. Hiyo ndiyo historia fupi ya kwake George Anyona, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.